Basi kama alama ya awali ya kufungua kanisa hili, tunavuta kitambaa hiki yasomeke maneno yaliyowekwa katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Vigeregere. Basi nafungua kanisa hili la Kyebitembe katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Uwanja mzuri kahigwa, maana yake kanatafutwa. Kakiwanja kazuri kama haka, kaeneo kazuri kametafutwa, ni kahigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo tunapenda kuwapongeza kwa ajili ya kazi inayoendelea na majina yanayoambatana na kazi nzuri. Na ndiyo maana tunaambiwa mtoto usimpe jina baya, usije ukamuita mtakiona, anakuja anakiona, ukimuita atakiona, au ukimuita Biarushengo analeta rushengo. Kwa hiyo Mungu aendelee kubariki jimbo hili na kubariki usharika huu katika utume wenu. Neno linalotuongoza ni kutoka Zaburi ya 84 mstari wa kwanza. Neno hili linapendwa sana, ni zuri na linasema, maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Tushukuru Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa maskani zako zinapendeza ajabu, na hata kanisa hili lililojengwa hapa Kyebitembe linapendeza ajabu kiasi cha kusema maskani zako zapendeza kama nini, e Bwana wa majeshi. Tunashukuru kwa ajili ya kila aliyeweka mkono wake kupitia sadaka za washarika wa kanisa kuu mpaka kanisa hili likajengwa kwa ubora, kwa uimara, kwa uthabiti. Endelea kubariki kila watakaoingia humu, wavune baraka, waimarishwe na kujengwa kiroho, na zaidi tuendelee kukuona kwa upya katika maisha na ufuasi wetu. Jina lako lihimidiwe sasa na hata milele. Amin.
Naona ya kwamba Mungu ametupenda, Mungu ametupendelea, Mungu ametupa zawadi hii kubwa, na kwa hiyo tunamaliza mwaka salama na tunayo matumaini ya kuingia mwaka mwingine tukiwa tunatarajia mambo mengine makubwa mazito kutoka kwa Mungu wetu tunayemtumikia na kumwamini. Mheshimiwa Baba Askofu, tunapenda kushukuru sana kubali kuwa mgeni rasmi katika tukio hili na kwa tendo hili kubwa la kuzindua mtaa wetu wa Kyebitembe na kuzindua kanisa hili. Wakati wa kuzindua, wa tendo la kuzindua, umetuongoza vizuri kuzunguka mara saba. Pamoja na maelezo mazuri uliyotupa sisi kwetu ndani ya jimbo, tunaamini wa kuzunguka mara saba kama watoto wa Yeriko waliofanya wale waliokuwa wanazunguka Waisraeli ukuta wa Yeriko. Sisi tunajua kwa tendo hilo tumepateka mahali hapa katika ulimwengu wa roho. Pawe ni mahali ambapo Mungu atatukuzwa, watu wataokolewa. Na mahali hapa ni pa Mungu, ni mahali ambapo Mungu atatukuzwa, na ni mahali ambapo watu wengi watamuona Mungu, na mahali hapa ni mahali ambako watu watafunguliwa vifungo vyao vya minyororo ya shetani kiroho na kimwili, na watu tutamuona Mungu kupitia tendo hili la kuzindua mtaa huu ambalo wewe Baba Askofu umeliongoza, na tunapenda kushukuru sana. Sisi ndani ya jimbo letu tunaona fahari kwamba tumeongeza mitaa, na sasa tunayo mitaa rasmi mitano na kuongeza moja wa Kibuye, jumla 6. Tunajiona kwamba tunakuwa, tunaendelea mbele, na kwa njia hiyo tuna ujasiri wa kuambia kwamba tumekuwa mstari wa mbele, Mheshimiwa Baba Askofu, kutekeleza sera ya dayosisi ya kuwafikia watu mahali walipo, ulipo tupo.
Lakini mimi niwapongeze pia majirani kwenye eneo hili, kwa sababu kutoa eneo pia ni kazi nyingine, na kuendelea kusimama pia imara kama hivyo ambavyo simama ni kazi nyingine pia. Sie tunakuja, tutaondoka, wageni wengine watakuja. Kwa mfano leo tumekuja kwenye uzinduzi, lakini wale wenyeji wa hapa ndio wamesimama imara mpaka sasa, kanisa limesimama kama hivi.
Nayo furaha sana kuona kwamba kanisa ambalo tulilokusudia kulijenga la Kyebitembe kwa ajili ya kuwafikia washarika ambao wako katika maeneo haya, kwa maana ya kauli mbiu ya Baba Askofu kwamba ulipo tupo. Sasa naona ndoto yetu imekamilika. Tulikuwa mara nyingi kwenye kusanyiko kama Christmas au Pasaka au maadhimisho mengine ambayo yanayotukusanya pamoja, unakuta tuna mafuriko ya watu wengi kanisani, lakini kumbe wengine wanatoka maeneo kama huko ambako ni mbali, lakini Jumapili za kawaida wanashindwa kufika.
Kwa kigezo kwamba ni mbali na kanisa lilipo. Lakini sasa tumewafuata mahali walipo, ni imani yetu kwamba hata wao watafurahia huduma hii baada ya kuifuata huko ambako ilikuwa kwa kila siku. Kwa hiyo uwepo wa kanisa hili kwetu sisi tunasema kwamba ni ushindi na Mungu ametusimamia kuhakikisha kwamba tumepata neema ya kupata kanisa lililo zuri na ambalo kwa gharama nafuu na kwa kipindi kifupi sana limeweza kujengwa kwa miezi takriban miwili kama ilivyokwisha elezwa.
Kanisa ambalo limezinduliwa leo hapa na Baba Askofu lina uwezo wa kuketisha washarika 1500 kwa wakati mmoja katika ibada moja. Kwa hiyo tukiwa na ibada mbili, itawezekana kwa washarika hata 3000 kufanya ibada kila Jumapili hapa, lakini pia huduma zote ambazo zinafanyika katikati ya wiki. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili. Kwa njia hiyo tunamshukuru Mungu kuona tunafanikiwa. Maana yake ni kwamba washarika walio katika maeneo haya ambao walikuwa wanalipa nauli ya pikipiki, wanalipa nauli ya gari, wanakwenda mpaka kanisa kuu kilomita kama 4-5 hivi. Sasa watakuwa na kanisa lao katika maeneo haya, wataendelea na ibada, wataendelea kumtukuza Mungu, na tunajua kwamba wataendelea kunufaika kwa huduma ambayo iko karibu na wao.
Ni sehemu ambayo kila mmoja atafika mahali hapa kupata huduma ya kiroho. Waendelee kuitunza vizuri, na pale wanapoonekana mmojawapo kati ya kundi kuonekana kuharibu miundombinu hii, basi waweze kutoa taarifa mara moja.
Kutoa wito kwa wote ambao tuko katika maeneo haya kulitunza kanisa hili, kulinda miundombinu, kuweka ulinzi unaostahili na pia ulinzi wa mtu mmoja mmoja, yani kutoliona kwamba liko porini alafu wakaliacha tu jinsi lilivyo.